Kwa wafuasi wa Kamala Harris, tarehe 6 itakuwa ni siku mbaya sana kwao, na hii ni kutokana na hali ilivyo katika uchaguzi wa Marekani. Lakini kwa wale wa Trump mambo ni mazuri, ni furaha na shangwe kweli kweli. Picha zinaonyesha wafuasi wenye furaha kubwa wa Donald Trump akisherehekea katika sehemu mbalimbali za Marekani, huku matokeo yanayotabiriwa yakimuonesha Trump akiongoza. Wafuasi wenye kofia za Make America Great Again na waliovaa bendera ya Marekani wamekusanyika kwenye hafla za ufuatiliaji, ikiwa ni pamoja na hafla kuu ya kampeni ya Trump huko West Palm Beach, Florida, ambako Trump anatarajiwa kufika na kuhutubia wafuasi wake muda si mrefu. Miongoni mwa waliohudhuria ni Elon Musk ambaye ameongoza kampeni kubwa kwa Trump, pamoja na washirika wa kisiasa Robert F. Kennedy Jr. na Tulsi Gabbard. Nje, wafuasi wengine wamekusanyika kwa hamu wakitarajia kuona msafara wa Trump ukifika. Wakati huo huo, hali ni tofauti kabisa kwenye hafla usiku wa uchaguzi ya makamu wa rais Kamala Harris katika chuo kikuu cha Howard. Takriban dakika 30 zilizopita, uwanja ulikuwa umejaa wafuasi wenye matumaini. Hata hivyo, baada ya North Carolina na Georgia kutangazwa kwa Trump, haya ni miongoni mwa yale majimbo yanayoitwa swing states, mamia ya waliohudhuria walianza kuondoka, wakikataa hata kuzungumza na vyombo vya habari. Hali ya sherehe ya awali imegeuka kuwa ya huzuni, na afisa mwandamizi wa kampeni amethibitisha kuwa Harris hatazungumza na wafuasi wake usiku wa leo. Kwa huko Marekani, kwa matokeo ya majimbo yenye ushindani mkubwa yanayoendelea kumtangaza Trump mshindi, nafasi za Harris kushinda zimepungua kwa kasi kubwa na kuzima sherehe katika makao makuu ya kampeni yake huko Howard. Masaa machache yaliyopita ukumbi ulijaa msisimko, lakini huku ushindi wa Trump ukiendelea kuongezeka, nguvu zimepungua haraka na ukumbi karibu umekuwa mtupu. Watu wameshaondoka kabisa kwa sababu hakuna cha kusherehekea tena. Lakini kule kwa Trump ambako ni West Palm Beach, Florida, ni kuchele, na anatarajiwa kuzungumza na wafuasi wake muda sio mrefu. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.